Mtazamaji, je, unafahamu kwamba huduma ya kupata chenji na kubadilisha noti za zamani au mbovu na kupata noti mpya ni halali yako kisheria? Lakini huduma hiyo ni kosa kubwa endapo utatumia wafanyabiashara wa mitaani wanaonunua na kuuza pesa mbovu badala ya kufuata huduma hiyo katika benki za kibiashara. Mwanaridhio Khalid Gangana ameangazia biashara ya pesa mbovu na uhalali wake kisheria.
Sehemu za biashara katika baadhi ya maeneo Dar es Salaam, sauti za bei za bidhaa zikisikika kushawishi wateja. Shughuli hizi kwa mfanyabiashara, matumaini yake ni kupata pesa. Watu hufanya biashara ili kupata pesa, lakini sasa biashara ya pesa inafanyika ili kuingiza pesa. Kinachoshangaza zaidi ni kigezo cha pesa inayouzwa lazima iwe mbovu.
Mtu anapokuwa na ile pesa yake mbovu akileta, kwanza wanakuwa wanasikia matangazo kama hivyo, wakileta mara nyingi sana zile biashara huwa tunanunua kwa makubaliano, maana ni nusu kwa nusu bei ambayo inafahamika. Mfano kwa kila pesa inayokuja inaweza ikaja 5,000, nikainunua hata kwa 3,000, 3,500.
Wafanyabiashara hao wanasema baada ya kununua pesa hizo huzipeleka benki kubadilishiwa, lakini wengine wanaziuza kwa wateja ikiwa ni matumizi ya tiba za maradhi na wengine wakihusisha imani za kishirikina.
Inakopo kuna hela zingine zina utamaduni yani za zamani, lakini zina utasi za kusaidia watu kama zile za matundu, zingine suma, wengine wanakuambia sungura, si nini. Ni huko tu penyewe mtu anapokwenda huko anaambiwa katafute la fulani, anakuja.
Benki Kuu ya Tanzania BOT inasema kwa mujibu wa mwongozo wa sera pesa safi kwenye mzunguko ya mwaka 2019, biashara pesa mbovu au change ni batili kwa mfanyabiashara mmoja mmoja, lakini jukumu hilo wameliweka kwa benki zote za biashara.
Mtu atoke na 500 yake Kibaha kuja Benki Kuu ilikuwa ni gharama sana. Kwa hiyo anaona ni bora apate 250 kwa sababu kamechakaa kawezi kutumika. Huyu jamaa atakaungaunga atakuja Benki Kuu akikusanya nyingi na kuja kufanya kuibadilisha kwa kupata thamani kamili. Tunasema hiyo kwa kweli sio sawa sawa. Kwa hiyo nadhani wananchi tunawaomba wajue sasa hivi benki za biashara ziko jirani, kwa sababu tunadili na benki za biashara, hatujafika kwenye wale mawakala.
Wananchi wanahimizwa utunzaji mzuri wa fedha na kujiunga kwenye mabenki ili wahudumiwe kihalali huduma za kifedha. Khalid Gangana, TBC, Aridhio.